Data Sports TV tunaendelea kutoa zawadi kwa wale wote ambao wanajibu maswali kwa usahihi, na swali ambalo tupo nalo leo hii ni mchezaji pekee wa Kiafrika ambaye amechukua tuzo ya Ballon d'Or ni George Weah. George Weah amewahi kupita kwenye ligi ya England ama English Premier League. Je, alicheza timu gani? Jibu kwa usahihi ili uweze kupata zawadi. Asante Jaba Air Solution International Trade, mabingwa wa kusafirisha mizigo kutoka Guangzhou China kuja nchini Tanzania. Wasiliana nao kupitia namba ambayo unaiona hapo chini ili nawe uwe miongoni mwa wale ambao wanaagiza mizigo yao na Jaba Air Solution International Trade. Mimi ni Yusuf Katalambula, nipo naye Godlisten MURO. Kubwa zaidi tunaenda kuangalia trending ya klabu ya Simba Sports Club. Ikumbukwe ya kwamba hii ndio timu ambayo imecheza hatua ya makundi nyingi kuliko timu yoyote nchini Tanzania. Je, kwenye hiyo miaka ambayo wao wamecheza hatua ya makundi, trending yao ilikuwaje? Nipo naye hapa mathematician ambaye yeye atatupitisha huko kote. Sasa twende sambamba kujua trending ilikuwaje, lakini kubwa zaidi ni kuelekea tarehe 27 ambapo wao watacheza dhidi ya Bravo de Maquis. Godlisten MURO, upo vizuri?
Yusuf Katalambula. Bwana, niko vizuri kwa sababu siku kadhaa zilizopita Watanzania tulikuwa kwenye kilele cha furaha ya football.
Yes. Yeah. Sahi.
Unakumbuka vema?
Yeah.
Yes, na ni trendi ambayo binafsi nimekuwa na bahati nayo. Nilikuwa kwenye kochi ama kwenye panel ya uchambuzi TBC wakati Morocco ikiwa timu ya kwanza Afrika kucheza nusu fainali.
Sahi.
Nilikuwa kwenye panel ya uchambuzi Azam TV wakati Young Africans ikicheza fainali yake ya kwanza ya shirikisho.
Yes.
Nilikuwa kwenye kochi juzi wakati Stars inakwenda Morocco.
Morocco.
Umeona tumeigusa Morocco nusu fainali ya World Cup, Stars wanakwenda Morocco.
Sahi.
Hemed Morocco katupeleka Morocco.
Morocco.
Ujambo lakini mambo yanasemaje?
Hadi vizuri. Safi, namshukuru Mungu.
Asante.
Yeah, tusijibu lile swali maana ni kwa ajili ya watazamaji wa Data Sports TV.
George Oppong Weah
Yeah, George Weah.
aliyekuwa rais wa Liberia, alafu mwanae amechagua kuitumikia USA.
USA. Yaani baba ni Mliberia afu mtoto Mmarekani. Afu baba alikuwa rais.
Tena baba rais. Yaani wewe
Rais afu mwanao ni raia Marekani.
yani inakuwa kama Mheshimiwa Mzee Jakaya anakuwa rais wa Tanzania, afu Ridhiwani achague kuitumikia labda Ujerumani, Marekani.
Yes.
Timothy Weah miongoni mwa vijana wanafanya vema sana Serie A.
Yes.
Juventus, eh?
Yes, Juventus.
Oh yes.
Yes. Tuende moja kwa moja kuiangalia klabu ya Simba Sports Club.
Naam.
Mechi yao ya kwanza watakuwa nyumbani Benjamin Mkapa dhidi ya Bravo de Maquis.
Yes.
Tuangalie kwanza miaka ya nyuma huko. Nafikiri ni miaka 6 5, miaka 7, misimu 7.
Kama saba hivi. Misimu saba. Ukiunganisha na huu.
Yes.
Mtu akichukua ile subtraction kwa maana ya hesabu ya kutoa anaweza akaona sita.
Yep. Yes.
Kwa maana msimu wa 18 19 mpaka 24 25.
Yep.
24 toa 18 unaona inakuja sita, lakini lazima uhesabie na msimu husika.
Sahihi. Okay.
Maana 18 19, 19 20, 20 21, 21 22, 22 23, 23 24.
20, 20, 21, 21, 22, 22, 23.
Huu ni 24 25 ndani ya misimu saba.
Sahihi. Yes. Trending yao ipoje Simba?
Unajaribu kuona namna ambavyo takwimu zimekuwa bora kwao na namna ambavyo grafu yao unaweza ukaichora vipi. Unajua graph mara nyingi ni chati ambayo inajaribu kutuelezea maendeleo ya kitu fulani ama kuporomoka kwa kitu fulani.
Okay. Sahihi.
Kwenye hesabu hasa advance kuna kitu fulani tunakichora sisi wazee wa PCM ambao wewe ulikimbia kidogo.
Yeah, hiyo nilikimbia hiyo.
Wewe si ulienda EGM piga mauchumi pale.
Sasa hatari sana.
Wewe mtu mzito. Kuna kitu kinaitwa monotonic increasing, yani graph inakuwa inaongezeka kulingana na zile parameter zote mbili, upande wa vertical na upande wa horizontal, ulalo na wima. Lakini kuna graph inaweza ikawa inashuka, tunasema exponential decay curve, yani inapungua kulingana na factor moja inavyoongezeka, nyingine inapungua, labda miaka inaongezeka, performance inapungua. Kwa maana ya grafu ya Simba inaweza ikawa ina utofauti kidogo. Tumeuzungumza msimu wa 18 19, hatujazungumza msimu wa 2002 2003 kwa sababu ulikuwa ndio msimu pekee walifanya vema sana, kama unakumbuka, dhidi ya kina Zamalek, wanamuondoa bingwa mtetezi kwenye mashindano, sio?
Yes. Bingwa mtetezi. Yeah, yes.
Lakini ukigusa hii misimu saba including huwa sasa ambao Simba Wameendelea kuwakilisha vema bendera ya Tanzania kwenye mashindano ya Afrika yote mawili, tena matatu, kwa sababu pia kulikuwa kuna African Football League msimu uliopita.
Yes.
Utaona mara nyingi ambazo wamecheza ni kwenye Champions League, sio?
Yes. Yes.
Kati ya hii misimu sita ni msimu mmoja tu ambao Simba hakucheza hatua ya makundi. Unakumbuka msimu wa 2019 2020, msimu ambao hatua za awali walitoka kuondolewa na Uniao Desportivo do Songo, UD Songo ya Luis Miquissone, sio?
Yeah. Sahihi. Dosongo. Yes.
Ndio msimu pekee ambao hawakuwahi kujua ladha yoyote ya makundi ya shirikisho ama Champions League.
Champions League. Yes.
Kwa hapo tukigusa 18 19 utagundua ni msimu pekee ambao ndio Simba inavuka kwa Nkana Red Devils, wanakwenda kwenye hatua ya makundi, kundi ambalo lilikuwa la Ahli, lilikuwa la AS Vita Club, lilikuwa la JS Saoura.
Yeah.
Unakumbuka vema?
Yes.
Simba alimaliza nafasi ya pili, ambao ndo mechi ya mwisho ile na AS Vita.
Yes.
Bao lilopikwa na Niyonzima kwenda kwa Bocco, Bocco akapiga pasi kwa Niyonzima, Niyonzima akafanya ile dameran. Kama vile unataka kucheza mpira unatanua mguu,
Chenga mwili.
watu wakamfuata yeye, Chama akachagua pa kupeleka mpira.
Sahihi.
Sasa ni msimu ambao tunaangalia trendi kwenye hatua ya makundi tu. Hapa tuweke wazi kuhusu robo finali, Data Sports itakuja kuelezea kwa maana ya trendi ya Simba kwenye robo finali imekuwa iko vipi.
Yeah. Finali. Sahihi.
Kwa hapa tunagusa hatua ya makundi kwa sababu wiki lijalo tutaanza mbilinge mbilinge za CAF group stage ya mashindano yake yote mawili.
Yote. Yeah.
Kwa hiyo msimu wa 18 19 wakati ile kundi anaongoza National Ahli, Simba alimaliza akiwa na pointi 9. Kama unakumbuka vema.
Yes.
Pointi zile 9 ni kati ya pointi 18 ambazo ilitakiwa izipate kwenye kundi. Sababu kundi linakuwa la timu 4.
Timu nne, yes.
Timu moja itacheza mechi tatu hatua ya awali, mechi tatu duru la pili.
Mechi tatu. Yes.
Kwa hiyo ukitazama vema michezo 9, amini michezo 6 ya hatua ya makundi ina jumla ya pointi 18.
Yes.
Wao walivuna pointi 9. Pointi 9 maana yake ni takribani wastani wa 50% ya points, kwa sababu 9 juu ya 18 hiyo ni nusu hiyo.
Nusu, yeah.
Kwa hiyo ukichukua nusu ukizidisha kwa 100% unapata 50%, asilimia 50.
Yes.
Lakini huu ndio msimu ambao pamoja na Simba kuvuka kwenda hatua ya robo finali ambayo ilikwenda kufungwa na Tupi Sangleba Mazembe.
Mazembe.
Kama unakumbuka hapa mechi ya robo finali ilikuwa 0-0 pale Stade TP Mazembe Lubumbashi. Simba anafungwa mabao 4-1.
Yeah.
Tena wao wakitangulia kufunga bao. Unakumbuka Emmanuel Okwi alimalizia pasi nzuri kabisa ya Mzamiru Yassin.
Emmanuel Okwi, yeah.
Golikipa wa Mazembe anapishana naye. Alikuwa ni Ivory Coast, Sylvain Gbohouo. Unamkumbuka alikuwa kipande cha mtu hivi, au sio?
Oh, yeah. Kidali.
Ehe, sasa ndio msimu Simba inavuka kwenda robo ikiwa imefunga mabao machache kuliko iliyofungwa. Walifunga mabao 6 tu, ikiwemo yale matatu waliofunga dhidi ya JS Saoura, ikiwemo mawili walioyafunga dhidi ya AS Vita Club mechi ya mwisho ile, na ikiwemo bao moja ambayo walifunga dhidi ya Ahli.
J Saura. Yes. Yes. Yeah.
Ahli alikula chuma kimoja hapo.
Yeah, Luis Miquissone.
Kama unakumbuka, hapana, Luki Miquissone ilikuja sasa msimu wa kesho kutwa yake ambao alikuwa Meddie Kagere, excellent, kumemkumbuka.
Hapana. Okay, Meddie Kagere. Yes, yeah.
Pasi ya Bocco kama unakumbuka ya kichwa ilipigwa cross na Nicolas Gian, Bocco akamsetia Kagere akaweka.
Yes.
Kwa hiyo ni msimu Simba alikwenda akiwa na negative goal difference. Mabao 6 ya kufunga, 13 walikuwa wameruhusu. 13 ni yapi? Kama utakumbuka vema. Alifungwa mabao 5 na AS Vita, alifungwa mabao 5 na Al Ahly, akafungwa mawili na JS Saoura kule Algeria, moja hapa lile la AS Vita, yanakuwa mabao 13.
Yes. 13.
Kwa alikwenda akiwa na hasi 7, lakini anakwenda kwenye hatua ya robo finali.
Okay.
Msimu unaofuata, kumbuka kikosi kilikuwa chini ya kocha Patrick Aussems, kocha wa sasa wa Singida Black Stars, akiwa na Kitambi.
Patrick Aussems. Yeah.
Kitambi naye alikuwa na Aussems kwenye Simba ile.
Alikuwa na Aussems. Yes.
19-20 mambo yanakuwa yameharibika mapema kwenye dhidi ya UD Songo, tulishazungumza.
Yeah. Yes.
20-21 Katalambula ndio msimu ambao Simba baada ya kuteleza hapa dhidi ya UD Songo tunakwenda kujitafuta.
Naam. Yes.
Tunaangalia wapi tumeteleza, Simba wanaibuka na kiwango cha juu. Baadhi ya sajili bora kwenye kikosi zinakuja na impact ya moja kwa moja.
Yes. Kwa moja.
Unaona impact ya Tadeo Lwanga, impact ya Larry Bwalya, impact ya Luis Jose Miquissone ambaye alikuwa amewasumbua msimu wa nyuma yake.
Miquissone. Yes.
Unagundua Chris Kope Mushimba Mugalu alikuwa yuko kwenye kikosi.
Mugelo. Yeah.
Ni kikosi ambacho kilikuwa kina maingizo ambayo yalikuwa ni muhimu sana, hasa kutibu lile tatizo ambalo liliachwa muda mrefu sana na marehemu Patrick Mutesa Mafisango.
Yes.
Anakuja kuanza kulitibu Tadeo Lwanga akicheza either yeye na Mkude ama yeye na Mzamiru Yassin.
Tadeo Lwanga. Mzamiru Yassin, yes.
Ni msimu ambao Simba aliongoza kundi, kama unakumbuka vema, aliongoza na pointi 13.
Yeah, nakumbuka. Yes.
Tuliona msimu wa nyuma yake ile wakati anapata pointi 9 anavuka kwenda robo finali, zote alikizipatia nyumbani, ilikuwa ni wastani wa asilimia 50.
Yeah. Yes.
Pointi 13 kati ya 18 ni wastani wa asilimia 72.2.
Nukta mbili.
Ni katika nyakati ambazo walikuwa na wastani mzuri sana wa kukusanya pointi. Wastani wa zaidi ya asilimia 70 sio mdogo.
Yeah.
Yaani katika kila pointi 10 unakusanya 7, kilikuwa kiwango cha juu sana.
Wastani mkubwa sana.
Yaani kama kila pointi 100 unapata 70, ilikuwa ni one of the best seasons ambazo wamewahi kuwa nazo.
Yes. Yeah.
Na hapa timu ilikuwa chini ya Didier Gomes da Rosa, Mfaransa yule.
Didi Gomez da Rosa.
Lakini utakumbuka ni mwaka ambao walifanikiwa kushinda pointi 4 ugenini, haikuwahi kutokea.
Kwa kutokea, yes.
Walipata pointi 3 pale Stade des Martyrs de la Pentecote, uwanja wa Mashujaa pale Kinshasa, dhidi ya Association Sportive Vita Club bao 1-0 la Mugalu.
Yes. Yeah.
Lakini wakaenda kupata pointi 1 pale Sudan dhidi ya El Merreikh ya Nasreddine Nabi, kama unakumbuka vema.
El Merreikh. Yes. Sahihi, yeah.
Wanapata pointi 4 nyumbani, walizivuna zote. Sasa Vita alikula chuma 4-1, alikula chuma 1-0 Ahali ile ya Mikisone sasa.
Zote tisa. Ahli. Yes.
Alafu El Merreikh alikuja akafungwa mabao 3-0 hapa, kama unakumbuka vema.
El Merreikh. Yeah.
Kwa hiyo ni msimu ambao alikuwa na performance ya asilimia 72.2 kwenye hatua ya makundi. Pointi 13 wanaongoza kundi. Ahali nafikiri alikuwa na pointi 11, alikuwa wa pili, lakini huwezi amini ni msimu ambao Ahali alikwenda mbali kabisa na akafanikiwa kuwa bingwa.
Bingwa, yes.
Yes, lakini unachokiona, angalia wastani. Nafikiri walifunga mabao takriban 9. Wao waliruhusu mabao machache sana. Waliruhusu bao moja lile la Ahali kule ugenini, sio?
Yes. Bao moja la Ahli kule.
Na moja ambalo lilifungwa hapa kwa Mkapa na kiungo no na AS Vita.
Yes. El Merreikh.
El Merreikh alifungwa 3-0.
AS Vita El Merreikh 3-0. Okay, ndio ile mechi ambayo kulikuwa mna mashabiki.
El Merreikh alifungwa 4-1. Hamna mashabiki, yes.
Yes, yeah.
El Merreikh alifungwa hiyo El Merreikh ilikuwa haina mashabiki.
Haina mashabiki.
Ya Vita ilikuwa na mashabiki.
Yeah.
Bao lao nakumbuka alifunga nani? Wakati Simba anafunga 4. Kiungo wa sasa wa Mazembe alikuwa AS Vita wakati ule, Soze Zemanga ama Zemanga Soze, jezi namba 24.
Zemanga Soze. Yes.
Alifunga bao zuri zuri sana nje ya boksi, kamtafuta Manula alipoweza, kapeleka mpira chini, grass cutting shot wanaita, sio?
Yes.
Pasi inayofanana na mashine ya kukatia nyasi, ndio maana wanaita grass cutting shot.
Grass cutter pass.
Sasa huo ndio msimu ambao naweza kusema katika hii misimu 5 6 wamekuwa na mafanikio ya point kwenye kundi.
Yes. Okay.
Msimu uliofuata mambo hayakuwa mazuri. Waliondolewa na Jwaneng Galaxy mapema.
Mapema, yes.
Didier Gomes da Rosa anaondolewa, anaachana na kikosi kikakaa kidogo na Hitimana Thierry. Baada ya pale anakuja kocha ambaye alitakiwa aende sasa kwenye kupambana hatua ya pili kwenye upande wa shirikisho, baada ya kuzuiliwa kwenda makundi upande wa Champions League, wanacheza na Red Arrows.
Yes. Red Arrows, yes.
Ile Morrison alipiga kazi kubwa sana kwenye mvua ile mechi ilikuwa uwanja umejaa sana matope.
Morrison, yes.
Morrison anapiga bao 2, anapika bao la Kagere, Simba inashinda mabao 3. Kule walikwenda, alifunga bao pekee, kama unakumbuka ni Ndemla.
Yes.
Of course bao pekee ambalo liliwasaidia, kama sio Ndemla nafikiri alikuwa ni Larry Bwalya, bao pekee ambalo liliwasababisha walao kupata bao la ugenini na kuweza kuendelea na mashindano.
Yep.
No, hakuwa Bwalya wala hakuwa Ndemla, alikuwa Hassan Dilunga.
Alikuwa Hassan Dilunga ndio ile akapata injury.
Yes, alikuwa of course alifunga bao moja, alikuwa Hassan Dilunga.
Yes. Yep.
Sasa ni msimu ambao timu ilikuwa sasa chini ya nani? Baada ya Aussems na Didier Gomes kuipeleka Simba hatua ya makundi mpaka robo finali, hapa sasa timu inakwenda kuwa chini ya Pablo Franco Martin.
Pablo Franco.
Unakumbuka vema Pablo Franco Martin, ambaye kwenye hatua ya makundi kama unakumbuka vema alikuwa yeye, alikuwa Renaissance Sportive Berkane, alikuwa Gendarmerie Union Nationale, lakini alikuwa na ASEC Mimosas.
Jenda Marie. Yes. Mimosa.
Mechi ambayo ya kwanza dhidi ya ASEC Mimosas ndiyo ile ambayo Sakho alifunga bao baadaye la kuja kwa bao bora la Afrika, linapata tuzo ya bao bora, bao la tikitaka, na nyuma yake alikuwa Yao Kouassi Attohoula, fullback ya kulia ya ASEC Mimosas.
Bao bora la mwaka la CAF. Yes. Yeah.
Aziz Ki alikuwa kwenye kile kikosi, sio?
Yes.
Kulia na kushoto alikuwa Anicet Alain Oura, kushoto alikuwa Aubin Kramo ambaye alikuja Simba, maisha yake yakuwa mazuri kutokana na majeraha.
Yes.
Striker wanamsimamisha Karim Konate, kijana mdogo kabisa, unakumbuka vema, au sio?
Yeah. Yes.
Kwa hiyo ni msimu ambao Berkane aliongoza kundi, lakini Simba alikwenda akamaliza kundi lake kama unakumbuka akiwa na pointi 10.
Akamaliza. Yes. Yeah.
Alishinda pointi zake zote tatu nyumbani, Gendarmerie, Berkane 1-0, ASEC alikula chuma 3-1.
Jumatatu, yes.
Lakini pointi pekee ambayo Simba walishinda ugenini ilikuwa dhidi ya nani?
Gendarmerie.
Gendarmerie 1-1, bao la kichwa la Morrison.
Yeah.
Lakini kule Berkane Simba alifungwa chuma 2. Kuna bao lilifungwa la free kick na mtu mmoja anaitwa Adama Ba. Alipiga chuma cha mbali sana ile Berkane ya kina Sagrawi, ya kina Tuisila, ambao baadaye walikuja kwenda kuwa mabingwa ile michuano ya shirikisho chini ya Jean Florent Ibenge, au sio?
Yeah. Kisinda. Sahihi. Yes.
Kwa hiyo pale Simba alikwenda na pointi 10, wastani wa asilimia 55.5.
Yeah.
Kwa sababu zingine alikuwa anaenda na 9 9, pale alikwenda na 10, kuna moja alikuwa na 13. Msimu mwingine ndio ulikuwa Robertinho, ambao Simba alikuwa hatua ya makundi yeye, Vipers, Raja Athletic Club Casablanca, Horoya Athletic Club ya Conakry Guinea.
Yes. Horoya. Yes.
Msimu ambao Simba pia alimaliza na pointi 9, sababu kwa Horoya alifungwa, sio?
Yes. Yeah, alifunga goli 2
Kwa Raja alifungwa kote nyumbani na ugenini.
na ugenini, yes.
Alifungwa hapo kwa Mkapa, alifungwa na Casablanca Morocco.
Yeah. Casablanca, yes.
Nyakati pekee ambapo Simba anakwenda kuifunga timu back to back home and away ni wakati huo ambao Vipers anafungwa St Mary's Kitende Uganda, na hapa kwa Mkapa anafungwa bao 1-1 tu, alifungwa kote kote.
Yes.
Kwa hiyo Simba alivuna pointi 6 kutoka nyumbani na ugenini.
Na ugenini.
Lakini timu nyingine ambayo ilikwenda kumpa alama ilikuwa Horoya. Mechi ya mwisho ilikuwa ni zahama kwa Horoya, kama unakumbuka walichukua chuma 7 kwa Mkapa.
Yes. Sahihi.
Na golikipa hakuwa Musa Kamara huyu wa Simba, alikuwa Mohamed Kamara, ambao Kamara yake ina K, huyu wa Simba ina C.
Yeah. Kamara. Yes.
Na yule Mohamed Kamara nafikiri alisajiliwa hapa Singida Black Stars.
Ina C, yeah. Yeah.
Yule ndo alichukua chuma 7 dhidi ya Simba ile ambayo ndio inakwenda sasa hatua ya robo finali, wanacheza na Wydad Athletic Club Casablanca. Moja kwa Mkapa wameshinda, alikuwa ni Baleke.
Baleke, yes.
Upande wa kule anawafunga kama unakumbuka Wydad alifunga Buli Junior Sambu, yule striker wa Senegal, wanaenda matuta, Simba anaondolewa 4-3.
Tambue. Yeah. Sahihi.
Kwa hiyo utaona wastani wa alama 10, takriban asilimia amini alama 9 hizo, asilimia 50 zingine.
9.
Kwa hiyo unaona alama 9 zimefanyika katika misimu mitano ambayo Simba amekwenda makundi na robo finali, zimetokea mara 3.
Yeah.
Sivyo?
Yes.
Lakini unakuja kushangaa mara ya 4 ni ipi? Msimu ulioisha ambao Simba kama unakumbuka walikusanya pia alama 9.
Okay.
Walilingana na Wydad.
Yes.
Sema sasa kwenye goal difference Simba alikuwa juu, lakini kigezo namba 1 cha CAF huwa sio goal difference.
Yes. Yes.
Mkilingana waga ni head to head.
Head to head.
Simba alishinda 2-0 kwa Mkapa, mabao yote mawili ya Willy Essomba Onana.
Yes. Onana.
Kule Simba anafungwa usiku sana na Zakaria Draoui 1-0.
Yes.
Kwa hiyo head to head maisha yalikuwa upande wa Simba, alikuwa na alama 9. Kwa hiyo utaona katika misimu ambayo amecheza robo finali mara 5, hatua ya makundi mara 5, kabla ya huu ambao msimu huu ameshakwenda makundi ambao ni mara ya 6.
Yes. Yes.
Hiyo mitano utagundua misimu mitatu kati ya hiyo sawa sawa na wastani wa asilimia 60 amekwenda hatua ya robo finali kupitia makundi akiwa na alama 9.
9.
Kwa hiyo 9 imekuwa ni benchmark. Yaani imekuwa ni eneo ambalo Simba anaweza akaanza kuseti mipango yake kuanzia pale.
Yes.
Msimu mmoja wapo tumeona akiwa na alama 10, ule msimu ambao alikuwa na Berkane na Gendarmerie pamoja na nani?
Na ASEC kwenye shirikisho.
Na ASEC kwenye kundi moja. Lakini msimu pekee unaosadikika ama unaoonekana mpaka sasa, ukiongelea tu kwenye research utaona ndo msimu bora kuwahi kutokea ni ule wa Gomes da Rosa Didie, ambao ulikuwa ni msimu wa 2021, wastani wa asilimia 72.2 kwa maana ya pointi 13 kati ya pointi 18.
Yes. Yeah. Yes.
Sidhani kama mafanikio makubwa kama hayo wameshawahi kuyafikia. Ndio mileage ya juu. Kwanza waliruhusu mabao machache kuwahi kutokea, mabao mawili tu, la Ahli la ugenini na hapa la Zemangasoze lile la AS Vita Club Association Sportive, lakini wakawa wamefunga takriban mabao 9.
Yes. Yeah. AS Vita.
So utaona hata msimu uliopita walifunga mabao 9, lakini wao unaona waliruhusu nafikiri mabao 4 kama unakumbuka vema.
Yes.
Kuna lile la Jwaneng Galaxy sio?
Yes.
I mean Jwaneng hakufunga bao.
Jwaneng ya kupata goli.
I mean ASEC alisare hapa 1-1, sivyo?
Yes. 1-1. Yes.
Lakini pia utakumbuka ukimtoa ASEC kulikuwa kuna Wydad bao lingine 1 kama unakumbuka vema, sio?
Alafu bao lingine 1. Yes. Na mechi ya kule ASEC
Ya ASEC walitoa sare, ilikuwa 0-0.
sare. Yes. Yeah.
Lakini mechi ya mwisho Jwaneng alifungwa mabao 6. Kwa hiyo ukitazama kwenye hizo trendi mpaka Simba anaondolewa robo finali na Ahly msimu uliopita, utagundua hajawahi kuwa na chini ya 50% ya ufanisi kwenye points wanaotakiwa kukusanya kwenye hatua ya makundi.
Yes.
Kwa hiyo mitano iliyopita chini ya makocha tofauti tofauti. Hapo utamgusa Patrick Aussems, Didier Gomes da Rosa, Pablo Franco Martin, Robertinho plus Abdelhak Benchikha.
Awesome. Gomez da Rosa, Robertinho. Yes. Benchikha, yeah.
Sasa leo timu iko na raia kutoka Afrika Kusini, Fadlu Rahman Davids, ambaye tayari namna alivyovuka kwa Ahli Tripoli ni statement bora, kwa sababu ni kocha ambaye so far so good ana uwezo mkubwa sana wa kuitengeneza defense bora kwenye timu yake.
Fadlu Davids. Yes. Yes. Yes.
Mechi 10 za ligi kuu kasharuhusu mabao matatu tu akiwa amefunga mabao 21.
Batatu. Yes.
Ni kiwango kizuri sana cha uwajibikaji hasa kwenye timu inavyo defend.
Yep.
Sipendi sana kuzungumza timu ikiruhusu mabao machache kwa kumtazama golikipa tu na walinzi.
Na walinzi wake.
Huwa napenda kuizungumza timu kwa ujumla, sababu inafungwa timu, inashinda timu.
Yes.
So amekuwa na kiwango kizuri. Sasa je, anaweza akaivuka rekodi ya Didier Gomes ambayo ndo inaonekana kwa sasa ndo iko jikoni, bado inatokota, hamna ambaye ameweza kwenda kuzima lile jiko.
Yes.
Pointi 13 ambazo zilikuwa ni nyingi sana, maana alipoteza pointi 5 tu.
Yes.
Mabao of course anaweza akafunga mengi zaidi, lakini aliyeruhusu Didier Gomes alikuwa mawili tu.
Mengi, yeah. Yeah.
Sasa labda kama rekodi hiyo Fadlu ataweza akaizidi, ni kama ataruhusu eza bao moja ama asiruhusu kabisa, lakini the best ni timu kuvuka kwenda hatua inayofuata ambayo ni robo finali.
Akazidi. Yes, kabisa. Inayofuata.
Kwa hiyo kama anaweza akafika si rekodi ya Didier Gomes wala akaisogelea, unaweza ukamuona Fadlu akiipeleka Simba kwenye ile nchi ya ahadi.
Robo finali, yes.
Nchi ya ahadi kwa Simba sidhani kama ni fainali ama tu kuchukua ubingwa. Nafikiri kwa sasa ni nusu fainali, sababu zile robo fainali zimekuwa wimbo mpaka kuna watu walikuwa wanatunga
Yes. Zimekuwa nyingi. Wakawaita mwaka robo.
mwaka robo, mtangazaji wetu Azam pale. Lakini so far anaweza, kwa sababu kigezo cha kumuona Fadlu anaweza kufika kwenye nusu fainali, alishawahi kuifikisha timu fainali akiwa Orlando Pirates, yeye na Mandla Msikazi.
Yes. Yep. Yes.
Kwa hiyo anafahamu namna timu inavyotakiwa kufika katika hatua za juu, aidha kwa kucheza vema, kwa kuvutia mashabiki, ama kwa kucheza mchezo mbovu mashabiki wasiupende, lakini uvuke kulingana na objectives ama malengo ambayo unakuwa umejiwekea kwenye ile faili lako la mpango kazi wa hatua fulani husika.
Yes. Yep. Yes. Get listen, tumalize na hili.
Naam.
Kumekuwa na kawaida ama mara nyingi kwenye hayo makundi ambayo tumetoka kuyaelezea hapa kwamba anayekutanaga na Simba kwenye kundi lake basi mara nyingi kama sio kucheza fainali basi kuwa bingwa.
Yes. Naam. Anakuwa bingwa.
Yes, anakuwa bingwa. Hii tunataka tujue ni kwamba kitendo cha kwenye kundi lako anapatikana bingwa kwa maana umepewa timu shindani. Hii huwa inamfanya kutumia nguvu sana kufanya vibaya kwenye robo fainali, ama ipo faida kwenye kundi lako kuwa na timu ambazo zina ushindani?
Hapo labda utawaza ni hatua zipi za makundi ambaye Simba alikuwa na bingwa. Probably tumemwona Ahly 2021, tumemwona RS Berkane aliongoza kundi akaenda kuwa bingwa, lakini ule msimu mwingine wa Ahly ule wa 18-19 bingwa alikuwa Esperance Sportive de Tunis na alimfunga Wydad Athletic Club Casablanca.
Ahly, yes. Berkane, Yes. Yeah. Yes.
Msimu uliopita kwenye hatua ya makundi alikuwa na ASEC akaishia robo, hakuwa bingwa.
ASEC, yes. Robo, yeah. Yes.
Msimu wa nyuma yake hapa alikuwa na Raja. Raja alikuja akaondolewa na Ahly.
Na Ahly.
Kwa hiyo nafikiri labda tuseme Ahly mara nyingi ambao anakuwa kwenye kundi moja na Simba anakwenda kuwa bingwa kwenye
Champions League.
michuano husika. Lakini faida tunasema huwa wakati mwingine inakuwa kubwa kama unacheza na timu ambayo inatoka poti ya kwanza.
Okay.
Wewe labda unatoka poti ya pili au ya tatu. Na Simba imetoka poti ya tatu karibia michuano tofauti tofauti iliyopita kasoro msimu uliopita.
Sahihi.
Msimu huu Simba kwenye hatua ya shirikisho imetoka poti ya kwanza.
Sahihi.
Kwa hiyo yeye ndio giant wa lile kundi, japo ana bingwa wa kihistoria wa michuano hii, kwa maana Club Sportif Sfaxien, hao wanajiita Juventus El Arab ama Bianconeri, wale zebra wa Tunisia.
Yes. Yep. Yes. Yep. Tunisia. Yes.
Kwa hiyo ndio bingwa wa kihistoria wa michuano ya shirikisho, ana ubingwa mara tatu.
Yep.
Constantine ni timu ambayo imejitafuta, imejipata, wamemaliza namba 3 msimu uliopita so far.
Okay.
Lakini Bravos do Maquis ndio naweza kusema labda ndio sentensi mpya mjini. Si kapata kale kamsemo cha sasa hivi, hili sio neno jipya mjini.
Ili sio neno jipya mjini, labda kwa wageni wa jiji.
Hasa labda kwa wageni wa jiji. Sasa yule mgeni wa jiji kwenye kundi la Simba kwa sasa hivi ni FC Bravos do Maquis, ambao ndio unapaswa kuwa naye makini mno, kwa sababu huna rekodi zake bora, huna uwezo wa kutazama udhaifu wake sana, labda alivyocheza na Coastal Union, ama uchukue mikanda ya mechi alizocheza katika ligi ya Angola maarufu kama Girabola.
Yes. Sahihi. Yeah. Kwenye ligi. Yes. Bwana Godlisten MURO, shukran sana.
Asante sana Yusuf.
Yes, ni Godlisten MURO huyo. Tulikuwa tukiangalia michuano ya CAF Confederation Cup, hasa kuangalia hatua ya makundi ya klabu ya Simba Sports Club, ambapo tunatarajia siku chache zijazo tutamwona Simba akianza yeye mechi yake dhidi ya Bravo de Maquis kutoka nchini Angola. Sisi Data Sports TV tutaendelea kukujuza yale mengi ya kimichezo hasa katika wiki hizi za CAF Champions League na CAF Confederation Cup. Kwa hiyo ili uendelee kuyapata haya yote, hakikisha umesubscribe Data Sports TV na umebonyeza alama ya kengele ili endelee kuyapata yale mengi. Maswali yamekuwa mengi sana, wengi wanasema tunajibu maswali lakini kwa nini hatupati zawadi? Acha nikujuze jinsi ya wewe kupata zawadi. Kwanza hakikisha umesubscribe Data Sports TV na hakikisha umefollow page yetu ya Instagram ambayo tunatumia datasports_tv.
Kabisa.
Ukifanya hivyo alafu ukajibu maswali haya kwa usahihi, sisi nani tukunyime wewe zawadi. Asante Tan Nice Pool Table, mabingwa wa kutengeneza mapool table, anapatikana Mabibo Hostel. Chukua namba yao ya simu, wasiliana nao wakuletee popote ulipo, au unaweza ukafika kiwandani kwao ambapo wapo Mabibo Hostel. Godlisten MURO, kuna la ziada?
Yes, nafikiri watu tukisema tarehe 27 ndio Simba wanacheza, wanaona kama tarehe 27 iko mbali sana. Ni Jumatano ijayo Mungu akipenda. Yaani leo si Alhamis, Jumatano ijayo.
Jumatano inakuwa kama UEFA Champions League.
Yes. Mapema kwa sababu Young Africans atacheza Jumanne, Simba atacheza Jumatano. Yes.
Nyuma ya kamera ni Odo Nuru. Bye bye.